Karibu Tuzo Online.
Ni siku nyingine tena klabu ya Yanga imeendelea na mazoezi ya kucheza mechi za kirafiki baada ya mechi ile ya Yanga Day kumalizika kwa timu hiyo kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Zanaco. Tunajua timu ya Yanga kwa hivi sasa inajiandaa kwa mchezo wa klabu bingwa Afrika, mchezo ambao utachezwa siku ya tarehe 12 mwezi huu wa 9 katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Rivers United ambayo inatoka kule nchini Nigeria. Sasa ili kuhakikisha klabu ya Yanga inaendelea kuwa fiti zaidi, klabu hiyo imeamua kuendelea kucheza mechi mbalimbali za kirafiki. Utakumbuka baada ya kurudi tu mechi ya kwanza walicheza dhidi ya DTB United na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Hivyo hii leo tena wamecheza dhidi ya Friends Rangers. Hii imewahi kucheza ligi kuu pia, timu ya kutoka pale jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa hii leo klabu ya Yanga ilikuwa na wachezaji wake wote muhimu ambao hawajaitwa kwenye timu za taifa na wale wengine ambao waliitwa lakini wakarejea tena katika klabu hiyo. Utamwona Heritier Makambo, Fiston Mayele, Yacouba Songne, Kibwana Shomari, Ninja na wengine wote ambao wanaendelea na mazoezi ya klabu hiyo katika kambi yao ambayo ipo kule Avic Town Kigamboni. Katika mchezo wa hii leo ambao klabu ya Yanga imecheza, imefanikiwa kuibuka na ushindi. Katika mchezo huo imeibuka na ushindi wa mabao 3-1 ikivurumisha timu ya Friends Rangers ambayo ndio timu ambaye wamekutana nayo hii leo. Wanaendelea kujipima nguvu. Mechi zinazofuata tarehe 12, tarehe 19 marudiano ya klabu bingwa, lakini tarehe 25 wanaanza kucheza na mtani katika ngao ya jamii. Hicho ndicho ambacho kimetokea hii leo kwa klabu ya Yanga kwenye mechi ya kirafiki. Endelea kufuatilia, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa nasi.